Mwalimu wako mimi simpendi yule.
Sana nampenda.
Kila siku akija anatuulizia tu kazi. Nasikia tushaitwa huko mpaka tunakaribia kufutwa.
Afule katoka nikaacha wanafunzi wote katoka sisi.
Aha.
Unapiga stori gani?
Ah, huyu anapiga stori za shule.
Tunakumbushana maswali.
Stori za shule au za mitaani? Sasa watoto wangu Nasibu, mimi nimeamua kuwaita hapa, maana Karen bado ni mdogo. Umenielewa?
Eh.
Maana Karen siwezi nikamweka kwenye hili kikao, lazima niweke nyinyi watu wazima. Watoto wangu, hapa mnamuona baba yenu hapa.
Hatumuoni.
Mkizunguka mnakutana na nani?
Na mama.
Na mama yenu. Sasa nawaombeni haya ninayowaambia muweze kuyasikiliza na muweke kichwani, myafanyie kazi. Ni msaada kwangu, ni msaada kwenu na ni msaada kwa mdogo wenu Karen. Mmenielewa?
Sawa tu.
Eh.
Mkasome. Ninachokifanya leo au sasa hivi ninachokifanya mimi nimeshakiona muda mrefu. Au mnanidharau kwa sababu mnaniona niko mwenyewe?
Mama, usifike huko.
Eh, usifike huko. Hamna, hatuwezi kudharau mama.
Hapa mkikaa mkizunguka mnamuona nani?
Ni mama tu.
Baba yenu yuko hapa?
Hapana.
Au kwa sababu baba yenu kashafariki ndio maana mnanifanyia?
Hapana.
Natakiwa msome. Naombeni mfanyaje? Naombeni msome. Mmenielewa?
Sawa.
Nawapenda na nitaendelea kuwapenda na pambana na nyinyi msome. Mkisoma nyinyi huko mbele sina na watoto wengine jamani wanafanya kazi za ofisini. Hamwatamani.
Natamani.
Ninachotaka kuwasihi watoto wangu, hebu jaribuni kubadilika mienendo, mnipe heshima huko mitaani mnakopita. Yaani unakuta mpaka wanabaki wananidharau, umeona watoto toka wamefiwa baba yao wanatumeshaharibika. Watoto wanasema wanaenda shule wale wanaishia mitaani. Watoto wanakuja hawaeleweki, wanaenda shule hawaeleweki. Eh? Mimi ninapopita pita mle sio wote wanaonichukia. Wananiambia, "Bwana Manasibu, walikuwa wanakuongelea moja mbili tatu kuhusu watoto wako, imekuwaje?" Nashindwa la kuwajibu. Kwa naombeni chonde chonde, someni. Kufanikisha kwenu ndio kufanikisha kwangu. Eh? Msinitie aibu. Jaribuni basi mnipe heshima angalau na mimi niheshimike kama wanawake wenzangu. Mmenielewa?
Sawa.
Baba anapiga.
Hajakoma tu kumchuna, subiri.
Halo?
Hello?
Mambo mrembo.
Poa.
Poa poa, uko poa? Nimeamua kupigia simu leo maana toka siku ile hatujaonana tena. Sasa nimekupigia simu, nataka nikwambie tu kitu kimoja. Naomba tukutane leo.
Kwa sasa hivi kuna kazi nazitaka nizimalizie hapo kuzifanya, ila labda baadaye.
Itakuwa jioni. Tukutane pale alau pale Ledini pale Chazi pale.
Chazi?
Maana nimekumisi sana, nimisi kukuona. Unajua toka siku ile.
Nasema utanielekeza maana hata sikufahamu.
Ndio. Basi poa poa, haina shida. Basi poa. Baadaye. Jitahidi basi kutoka mapema. Haya, poa poa.
Asante Mungu, yani najua ajenda zako zinaenda kutimia, mimi na Kewe jamani, pesa mchanganye.
Naam. Mpaka saa hizi.
Nimepokea oda hapa sasa hivi na kazi sasa inanichosha hivi. Kwa hiyo nimepata emergency hapa.
Basi mume wangu, basi tu tukalala, nimekumisi.
Unajua nakwambia kitu baby. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
I love you.
I love you.
Basi tuweze tukapumzike mke wangu.
Aya.
Nakupenda mke wangu. Mke wangu, unajua nikwambie kitu.
Niambie mume wangu.
Unajua wewe ni mzuri sana.
Kweli?
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Asante.
Sasa mume wangu? Basi kaoge.
Ndio.
Kaoge na kusubiria maana nimekumisi sana.
Mimi nimekumisi pia. Yaani leo kazi kazi. Asante. Baby.
Okay.
Nishaoga.
Karibu uwanjani.
Sawa, ngoja kwanza nitoe pensi kidogo.
Mambo
Niambie.
vipi? Mbona umetulia?
Sasa mbona unapiga usiku na wewe?
Ah, usiseme usiku. Wewe wafikiri sio umetulia, mimi nafanyaje? Naona wewe unachukulia poa michongo yetu.
Ulikuwa unajipia gani niambie?
Ah, sasa unaona upo kimya, yaani ufagilii na kama tumeshaongea kitu kama hivyo, sasa nataka turudie tena.
Mazingira ya kesho, huyu jamaa naona kesho ataondoka.
Ah, kesho anaondoka. Nasafiri.
Kesho tutarekebisha. Kwa hiyo kesho ufanye mpango tu hapo, yaani hapo utaamka asubuhi ufanye mpango wa usafiri kabisa, maana amesema anarudi kesho kutwa.
Hivyo ndo vizuri sasa. Sio mzembe kesho. Kesho tumalize kabisa.
Chukua usafiri, tunakuja kusomba vyote, huyu bora tunamwacha mkavu mkavu. Napenda. Sasa basi ngoja nikapumzike, maana anaweza akanipata.
Basi fresh, hamna noma usubuhi. Poa sasa. Kwa mzembe mzembe, nataka kuishi huko, tushaongea sasa.
Kama.
Unapendeza sana mgeni wangu.
Asante. Sasa kama unavyojua, ile safari niliyokuambia jana ndio ile leo naondoka. Sawa. Kwa hiyo ninachokuomba take care. Sawa. Ile safari mimi ndo naenda sasa hivi, ila nahisi nitakaa ndani ya siku 2. Sawa.
We, mbona siku nyingi hivyo?
Hamna. Kwa Sababu kazi yenyewe ni ngumu sana, tofauti na kazi za kawaida. Hii kazi ya safari hii ngumu, na ndio maana umeona hata jana usiku ule nimejiuzi sana ilipoingia hii kazi na majukumu yake.
Na siku tatu.
Nimekwambia siku mbili.
Siku mbili.
Ndio, siku mbili tu narudi. Sawa.
Aya, nakutakia safari njema. Ila kuwa makini, maana sio upendeza huko.
Sawa, ila kama nilivyokuambia wewe, na wewe naye kuwa makini. Sio unaniasa mimi, wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo unafanya kwa ajabu. Sawa.
Aka, mimi sipo hivyo mwanangu, au niamini tu.
Asante.
Aya, ngoja nikutoe. Usijali mwanangu.
Ndio, kuamini vizuri kabisa mke wangu.
Usijali.
Au vipi? Leta hiyo kitu.